Ndio itakapotokea vita ya Majimaji.
Baba.
Gari tuondoke dereva. Sasa wewe subiri kesi ya mauaji. Sikiliza sasa mziki nitakaofanya mimi. Mimi ndio Govinda wa Tanzania.
Hivi si unamjua mpiganaji wa vita ya Majimaji? Aa, si Kinjeketile, ni huyu Govinda wetu wa hapa Bongo. Ala, hujapata kumtambua tu? Ni huyu malkia wa Uswahilini mwenye majina lukuki, lakini kinachomtoa kimasomaso ni kipaji chake adhimu cha uigizaji. Alianza safari yake ya sanaa kitambo kwelikweli, tangu enzi zile za Kaole, na hadi sasa ameendelea kung'ara kwa umahiri usio kifani. Na leo tutamchambua japo kwa uchache, lakini kwa heshima kubwa, Shamila Ndwangila maarufu kama Bi Star kwenye safari yake ya sanaa. Bi Star alianza safari yake ya sanaa mnamo mwaka 1998 akijiunga na kikundi cha Tandale Modern Taarab Wanambeleko, akianza kama mwimbaji na mwigizaji. Akiwa kundini humo alifanikiwa kuimba vibao viwili ambavyo ni Dua la Mgumba na Mtu Mzima Hasidi. Kwa uhodari wake, najaribu kuwaza tu angelikuwa anaimba hadi sasa. Hebu vuta picha, ingelikuwaje? Safari ya Bi Star kwenye sanaa ilianza kubadilika pindi tu alipojiunga na kikundi cha Kaole, akivutwa na Muhogo Mchungu kujiunga humo. Kaole ni kikundi maarufu kilichozalisha waigizaji nguli na mahiri hapa nchini. Akiwa Kaole, Bi Star alishiriki michezo mbalimbali na kudhihirisha maana halisi ya star, yaani nyota isiyofifia kwenye uigizaji. Miongoni mwa michezo hiyo ni pamoja na Fukuto, Zizimo, Baragumu na Tufani. Kama Waswahili wasemavyo, ngoma huanza na lele, na Kaole kwa Bi Star ndo ulikuwa mwanzo wa umaarufu wake. Ilimpika na kumkuza kisanaa hata akaweza kuweka alama ya jina lake kote nchini enzi hizo za michezo ya runingani. Bi Star amefanikiwa kufanya filamu chache ikiwa ni pamoja na Kigodoro, Wageni Wangu, Mikono Salama na Mama wa Marehemu, zote hizi akifanya vizuri sana. Baada ya kushiriki baadhi ya kazi za filamu, Bi Star alitoweka kabisa kwenye ulimwengu wa uigizaji akijikita kwenye kilimo. Ni kama alisahaulika, lakini ilikuwa heri kwake kusubiriwa kwa shauku kubwa kurejea kwa awamu nyingine. Bi Star alirejea kwenye tasnia wakati ambao tamthilia zilikuwa juu kabisa, akianza na tamthilia ya Nyavu, Single Mother na Ndoa Yangu. Kote huko alifanya vizuri sana, lakini si kiasi cha kukata kiu ya watazamaji na mashabiki zake waliomsubiri kwa muda mrefu. Sasa kaa kwa kutulia tena, uvute pumzi kabisa, uone namna alivyopiga comeback ya kutisha kwenye hizi kazi. Kwanza kabisa ni tamthilia ya Saluni ya Mama Kimbo akicheza kama Shura Nongwa. Aise, hapa tuliona Uswahili uliobeba kila aina ya vituko. Saluni ya Mama Kimbo ilimpa nafasi ya kurudi kwenye ramani zaidi, kila mmoja akifurahia uhusika wake. Kisha alishiriki tamthilia za Zahanati ya Kijiji, Mchongo, Tobo wa Tobo, Jua Kali pamoja na Kombolela kwa misimu yote miwili. Bi Star aliweza kudhihirisha nini hasa maana ya kuwa muigizaji kupitia tamthilia ya Hatia akicheza kama Mama Mboga. Licha ya kufanya kazi nyingi zilizomtambulisha kama mtu wa hekaheka na ucharuko, ilikuwa tofauti kabisa kwenye Hatia. Alicheza kama mama mpole asiye na hatia kabisa, wakati ni moto wa kuotelea mbali ukijichanganya kwenye anga zake. Kwa sasa Bi Star anafanya vizuri zaidi kupitia tamthilia ya Kombolela msimu wa pili. Mwadawa ama Govinda ndio majina anayotamba nayo humu ndani, akiwa mwingi wa hekaheka, vituko na vichekesho. Ni fundi hasa wa kucheza na hisia za watu wawapo sebuleni. Mchango wake katika tasnia ya filamu umemwezesha kushinda tuzo mbili muhimu. Ya kwanza ni tuzo ya heshima aliyopokea mwaka 2023 kupitia tuzo za Morogoro Film Festival Award kama uthibitisho wa mchango wake mkubwa katika sanaa. Tuzo ya pili ilitolewa na bodi ya filamu mwaka 2023 ikiwa ni tuzo maalumu kutambua mchango wake katika maendeleo ya tasnia ya filamu nchini. Bi Star ni miongoni mwa waigizaji wachache wanaovutia wengi kupenda kujiunga na tasnia ya uigizaji. Bi Star, hakika wewe ni nyota haswa, mwigizaji hodari, mahiri, pendwa na mwenye kipaji cha hali ya juu. Tunaijivunia na kukuvika taji la malkia wa tasnia ya filamu Tanzania. Hakika sisi tunakusherehekea.